Huko. Lakini huko hakuna wambea wambea. Unajua sala wambea bwana. Jambo la hatari sana. Ambaye mwisho katuona akatuchora.
Mkuu, kazi yako nimeikamilisha ipasavyo. Uliniambia nimfuatilie yule mtu, nimemfuatilia hatua moja hadi nyingine. Na kwa sasa hivi nimekuja kwa ombi moja tu, niende nikamwadabishe ili akome kuchezea watoto wa shule, na itakuwa fundisho kwa wanaume wengine wote kwenye kijiji kile. Naomba ruksa yako mkuu, sitokuangusha.
Karibu. Student. Karibu. Yangu haya. Bwana kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Ah, niambie.
Nilikuwa nimekuja kuulizia njia.
Ah, yani wewe umepotea njia?
Eh.
Okay, sawa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nataka nitokee barabara kubwa, sasa kila nikizunguka najikuta napita vichochoroni. Nikasema nije hapa kwako niulizie njia.
Ah, unajua huko vichochoro vingi sana. Yaani huku kuna vichochoro. Hivi ninavyokuambia umeona ndani kwangu. Ukiingia hivi ukitokezea kule mlango wa mwisho, kule kuna kichochoro cha kutokezea barabarani. Lakini wewe siwezi kukupitisha hicho. Wewe ulikuwa unatakaje kwanza nikusindikize?
Eh, kama itawezekana.
Aha, kuelekeza vibaya kwa mtoto kama wewe, student kama wewe ambaye. Sasa jamani anajilainisha mwenyewe. Yaani iko vipi? Unajua sasa kwanza kuna jua kali. Alafu pili, mimi mwenyewe nimeshazoea kutembea usiku. Kutembea mchana siwezi, jua kama naona inanichoma hivi. Kwa hiyo cha kwanza inatakiwa twende ndani ukapate maji kidogo ya kunywa, usimue koo, alafu tunasubiri jua lipumzike ili nikusindikize barabarani. Unasemaje? Uko tayari? Ah, kwa dada niki. Mbona mlaini kama muhindi? Ah, uko tayari? Ah. Wewe mwanafunzi utanipeleka jela wewe. Twenzetu basi. Mtoto mzuri wewe. Twende.
Twende.
Tuna nani huyu?
Si mimi.
Alafu wewe bwana. Wewe student. Student.
Ni mimi, twende ndani bwana.
Bwana sio wewe bwana.
Ni mimi bwana, twende.
Wewe dada tuheshimiane. Student.
Twende ndani.
Ah.
Si mimi hapa.
Ah, tutezee bwana.
Si mimi mwanafunzi.
Eh? Wewe student jini. Nauliza wewe student.
Ah, twende bwana.
Hapa naumwa malaria na UTI.